Imedhaminiwa na Tecno.
E bana, kuhusu ndoa, Rayvanny hataki kusikia la muadhini wala la mkimswala kwa sababu amekataa kabisa ushauri ambao amepewa na kaka yake bwana Baba Levo baada ya yeye kutangaza ama kuweka wazi hisia zake za kutamani kufunga ndoa. Baba Levo akaposti picha ya Rayvanny na akamshauri bwana mdogo wake kwa hichi ambacho anataka kukifanya. Karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media, mimi naitwa Mirado. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukacheck sasa hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram. Wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa fresh kabisa. Sasa kuamkia leo bana, ni kama penzi la Paula linamchanganya sana Rayvanny, na aliposti kupitia Insta story yake na kuandika ama kuweka wazi hisia zake za yeye kutamani kufunga ndoa. Sasa kupitia Insta story yake Rayvanny aliandika kwamba I can't wait for my wedding. Huu ujumbe ukiwa umekuja ni tuseme miezi michache tu tangu ambapo kila mmoja afahamu wawili hao wako kwenye mahusiano. Sasa pengine labda Rayvanny anatamani kufunga ndoa na Paula na labda mipango ya hapa na pale ishaanza kufanyika na vitu kama hivyo. Baada ya kuposti huo ujumbe, Baba Levo bana, tunafahamu ni mtu wa karibu sana na WCB, lakini pia ni mfanyakazi wa Wasafi Media, kwa hivyo ni mtu wa karibu sana pale na kina Rayvanny, Mbosso, Diamond Platnumz mwenyewe anasema ndio bosi wake na chawa wa Diamond Platnumz. Sasa yeye ameona bwana amshauri mapema mdogo wake kabla mambo hayajawa mabaya. Baba Levo ameona bwana huyu mtoto anapoelekea huku itakuwa ngumu sana, na hii imekuja ni baada ya Rayvanny yeye mwenyewe kuweka wazi. Pengine labda hakuwaambia before mpaka amefikia kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na vitu kama hivyo. Kwa hivyo Baba Levo yeye akaposti picha ya Rayvanny na kuandika kwamba dogo, hapana kuoa haraka haraka kama mtu aliyechanganyikiwa. Unakimbilia wapi? No, no, no. Tulia kwanza mdogo wangu. Baba Levo anamwambia Rayvanny, sio tu unataka kukimbilia kuoa haraka haraka kama mtu ambaye amechanganyikiwa. Hapana, hapana, hapana. Hebu tulia kwanza mdogo wangu. Hichi ndicho ambacho Baba Levo amemshauri Rayvanny. Lakini pia achilia mbali hapo kumshauri, nimeona hata kwenye posti ambayo ameiweka Diamond Platnumz ameenda kucomment Baba Levo na kusema kwamba bosi, Rayvanny anataka kuoa huku. Yani kama anamshtakia kwa Diamond Platnumz kwamba bana, umemsikia Rayvanny anachotaka kukifanya na vitu kama hivyo. Lakini kupitia hii posti ambayo ameiweka sasa Baba Levo kwamba anamshauri Rayvanny asioe haraka, asiwe mtu ambaye kama anakimbilia kimbilia ndoa. Rayvanny hakukaa kimya, akaona bana isiwe kesi, mbona Baba Levo anataka kunichanganya bana. Akaja akacomment kwenye hiyo post ambayo Baba Levo ameiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba naoa niache, alafu akaweka na emoji za kucheka kwamba hataki kabisa kuambiwa lolote, yeye kashaamua na huo ndo uamuzi wake, hakuna tena mwingine ambaye anatakiwa kumchanganya. Baba Levo inabidi tu atulie. Sasa Paula itakuwa amempa vitu gani huyu jamaa mpaka akachanganyikiwa namna hii? Ama ni kweli ni Paula ama ni mtu mwingine ambaye Rayvanny anataka kumuoa? Asija kama amebadili gia angani, alafu mambo tukawa sisi hatuelewi, tukabaki tu tunashangaa bwana, silikuwa Paula, silikuwa fulani. Sawa, kwa upande wako unalionaje hili? Unaweza uka drop comment yako na ukaniambia kuhusiana na huu ushauri ambao Baba Levo ameamua kumpa mdogo wake Rayvanny. Unahisi yuko sawa ama atakuwa amezingua? Wewe unaweza ukaniambia. Lakini pia usiache kusubscribe na kutana notification ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Rick Media. Of course, tunakupa zile taarifa zote ambazo zinahusu burudani, lakini pia interviews mbalimbali ambazo zitakufanya wewe ufeel fresh tam kabisa. OGI, mimi naitwa Mrado na hivi ndivyo ambavyo na sign.